Nadhiri, umetubu na umejitakasa, nadhiri zako utatimiza baadaye. Haleluya! Lakini ibada hii ni ibada yako ya kwamba baada ya Yakobo Mungu alipomzungumzia, na unajua alitembea kipindi kirefu kama Mungu hajamuongelesha, si ndio? Akaenda kule 14 years, akarudi, akapita mahali alikuwa ameweka nadhiri, Mungu hakuzungumza. Mara nyingi tunaposahau Mungu, Mungu huwa ananyamaza kwa muda. Unashangaa, kwani huyu Mungu haoni? Ni vile vita ninapitia. Lakini Mungu huwa ananyamaza. Lakini wakati kulipoharibika ndio Mungu sasa aliongea. Bwana asifiwe sana. Nataka tusomewe tu verse 10, halafu tuende Yona mlango wa pili mstari wa 8 na wa 9 na wa 10. Nataka kuachilia vitu leo. Leo ni siku yako ya kubadilishiwa majina. Mwambie mwenzako, leo ni siku yangu ya kubadilishiwa majina. Mwambie mwenzako. Haya, kila mtu aseme majina yake. Mimi nilikuwa naitwa Mwaka, lakini nitajulikana kwa majina mengine. Hebu mwambie mwenzako hivyo. Mimi nilikuwa naitwa Mwaka, lakini sasa nitajulikana kwa majina mengine. Maana hata baada ya hapo Biblia inasema kwamba Mungu hakumuaddress Yakobo kama Yakobo. Alikuwa akimuongelesha, anaongelesha Israeli. Haleluya. Na Israeli ina maana mtu aliyebarikiwa. Na akasema katika viunoni mwako mutatoka humo mataifa makubwa makubwa yaliyobarikiwa. Na hata leo Israeli ni Israeli ile ya Yakobo. Unajua hivyo? Nchi nzima inaitwa Israeli. Huo ni uzao wa Yakobo. Haleluya. Si tubadilishe hapa Katoloni. Tubadilishe hapa. Paitwe neema. Paitwe neema ya ajabu. Paitwe neema ya ajabu. Katika maeneo unayokaa, majina yako yabadilike. Haleluya. Uitwe mama aliyebarikiwa. Uitwe mama ambaye anaongea vitu na vinatendeka. Hey. Nikakumbuka tena juzi kisa kingine Mungu alishangaza watu ni kule kwa Chare ya Musau. Sijui kama mnakumbuka nyinyi. Na kale kasimu. Mnakumbuka? Yeah? Nikasema nimechukua karatasi na sikuchukua kitu kingine, nimechukua simu. Bwana asifiwe sana. Na ikawa ni simu kweli. Sisi si watu wa kubahatisha. Kama umekuwa ukibahatisha, acha kubahatisha. Kama umekuwa ukija kanisani maana unabahatisha, wacha kubahatisha. Hapa ni mahali ukija unapata vitu vyako. Hapa ni mahali ukija unapata kile unachokihitaji. Usiwe mtu wa kubahatisha unapoenda mbele za Mungu. Jua Mungu yuko na ana vitu vyako. Enda ukiwa na confidence ukivichukua. Haleluya. Usiende ukibahatisha Bwana. Tusomewe. Tusomewe alafu tuombe. Hiyo Genesis 35 verse 10.
Biblia inasema Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli.
Amen. Mungu akamwambia baada ya kurudi Betheli, unataka kubadilishiwa majina? Hebu kumbuka mahali Mungu amekutoa. Bwana asifiwe sana. Unataka kubadilishiwa majina? Betheli ni mahali ambapo ulikutana na Mungu na akakutendea. Sahau mahali ulikuwa na shida na ukakosa kutendewa. Mahali ambapo ulikutana na Mungu wako na ukamuomba na mambo yakabadilika. Betheli ni mahali ambapo ulikuja ukiwa na shida, una kilio, na baada ya kuombewa na kuombewa mambo yako yakabadilika. Hiyo ndio Betheli yako. Bwana asifiwe sana. Ulikuja hapa ukiwa na shida. Nilikuja hapa nikiwa na shida, na baada ya kuja hapa Mungu akanitendea. Hiyo ndio Betheli yako. Na mimi ninajua ya kwamba hakuna mwanadamu anakuwa na shida akakosa kumwambia Mungu jambo. Huwa mara nyingi tunamwambia Mungu nikumbuke. Mara nyingi tukiwa hata katika vile vitanda vya ugonjwa, mara nyingi tukiwa katika state ambayo hata hatuwezi kupata chakula, unamwambia Mungu Kwangu nitakutolea sadaka. Si ndivyo tunavyosema? Ndivyo tunavyosema. After that tunasahau na tunaenda. Na tunapoenda mara nyingi tunaharibikiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa leo kama umejitakasa, kama umetubu, mimi ninaamini ile siku ndio Yakobo alitubu ile dhambi alikuwa amemfanyia ndugu yake. Alitubu mbele za Mungu. Unajua alitubu mbele za brother yake, lakini hakuwa ametubu kwa Mungu. Sasa alipoharibikiwa akarudi pale, alitubu akamwambia Mungu nisamehe. Haleluya, hata nilidanganya nikachukua baraka za ndugu yangu. Na hapo kwa sababu alitubu na akawa safi, alijitakasa, Mungu alishuka. Bwana asifiwe sana. Akabadilishiwa majina. Leo nataka utubu kwa kila jambo ambalo halimpendezi Mungu maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Ulienda na ukamsahau Mungu. Leo nataka utubu na ugeuke, maana Mungu anaenda kukubadilishia majina. Haleluya. Walikujua mama ambaye ni wa kuombaomba. Haleluya. Bwana asifiwe. Utajulikana mama ambaye ni wa kukopesha. Juzi nilikumbuka nikajikuta mimi ni tajiri sana. Haleluya. Nikakuta mimi ni tajiri sana. Mstari wa 9 na wa 8 na wa 9 na wa 10. Chapter 2 Yona.
Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiweza utasoma kuanzia hiyo verse 1. Hapo Yona alitubu akamwambia Mungu mambo yote, mpaka unaona hapo verse 8 anasema kila ajitengaye na rehema zako, sijui hujitenga huharibikiwa mwenyewe, vitu kama hivyo. Lakini wakati alipotaja sadaka, wakati alipotaja sadaka na dhabihu, hiyo ikamgusa Mungu. Mungu akaongea na hiyo samaki akatapika mara moja. Bwana asifiwe sana. Aliposema ya kwamba Mungu ukinitoa, maana alisema kwamba hili, alisema katika ile tumbo la samaki aliliita kaburi la kuzimu, na akaongea akaongea, lakini alipomwambia Mungu nitakutolea sadaka zangu za kelele za shukurani na nitakutolea kila dhabihu ya ama kila nadhiri nitaitimiza. Hapo Biblia inasema Mungu akaongea na hiyo samaki akaiamurisha, ikamtapika Yona mara moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi hukwambia kila wakati sadaka inafanya nini?
Naongea.
Sadaka inafanya nini? Na sadaka huwa inainua nini? Vita. Sawa. Kumbuka anaitwa nani yule? Anaitwa Kaini na Habeli. Kabla hawajatoa sadaka, wale walikuwa ndugu wanaopendana sana. Walikuwa wanakula pamoja. Mmoja akienda ni mfugaji, mwingine ni mkulima. Lakini vita vilianza wakati sadaka ilikuja kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Habeli akatoka amebarikiwa, na baada ya kubarikiwa akakufa, vita vikaanza hapo. Huyu mwingine akatoka amepagawa, anapanga jinsi atakavyomuua ndugu yake. Bwana asifiwe. Mungu anaguswa na maombi yetu, lakini pia anaguswa na ombi ambalo ni la nadhiri, na ombi ambalo ni la kuweka nadhiri mbele za Mungu. Mungu anaguswa wakati tunapotimiza nadhiri zetu. Unakumbuka Yona Ana. Ana aliomba akaomba akaomba mpaka akazeeka. Lakini wakati alisema mtoto huyu ukinipa nitakupa wewe, ilitendeka ama haikutendeka? Mara nyingine tunawekewa kiwango na Mungu, maana anaangalia ametubariki, lakini hatukumbuki mahali Mungu ametutoa. Anaangalia jinsi alivyotutendea, lakini hatukumbuki, anakurudisha chini. Unateremka teremka kidogo, mara unaombewa unapanda kidogo, unafika mahali tena unaombewa unapanda kidogo, unafika mahali Mungu anakuangalia, anakuteremsha teremsha, kwa sababu nadhiri zako hujazitimiza. Bwana asifiwe sana.
Sasa leo nataka kwenda kukufungua. Nenda ukatubu kama Yona. Na ukamwambie Mungu, kuanzia leo katika hiyo Betheli, mahali ambapo umenitendea, mahali ambapo umenifanyia muujiza, mahali ambapo niliombewa biashara yangu ikafunguka. Ndio mimi huwa nasema sidharau mtumishi wa Mungu yoyote. Usidharau. Bwana asifiwe sana. Kuna mtumishi alikutoa mahali ukafika mahali, hata kama hukubarikiwa sana, si ni sawa? Mwingine akakutoa mahali akakupeleka mahali. Mzazi anakuwa mmoja, maybe yule amekuombea sala ya toba, lakini walezi kitambo tufikie hatima yetu wanakuwa wengi. Haleluya! Na usidharau mtu hata kama alipoteza maono, alipoteza upako, bado kuna kitu wakati akiwa sawa alikutendea ama alikuombea na ikafanyika. Heshimu hiyo tu. Yeah. Usisahau mahali Mungu amekutoa. Ndio ujue kuvaa vizuri. Ndio hiyo mimi huwa nikifika hapo pia hukemea watu, nasema usisahau mzazi wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuoshea mavi, mikojo, akakufuta kamasi. Bwana asifiwe sana. Huko unajua kufunga belti, akakufunza, akakufulia nguo kuonekana msafi. Leo hii umekuwa unajua kufunga belti vizuri, unajua kuvaa kitenge fitting, figa ikaonekana. Unaanza kusema mzazi wako ni mchawi. Hata kama ni mchawi, mbariki. Haleluya.
Amen.
Hata kama ni mchawi, mbariki, kwa sababu ako na sehemu katika maisha yako. Huyo kama angekosa kupush, kingeumana. Anaweza kuwa kimbelembele na kiherehere. Achana na kimbelembele zake na kiherehere. Wewe ni mtoto, fanya pati yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kama asinge push, na hata baada ya kupush alikuwa na uwezo hata wa kukutupa, lakini alikubembeleza katika hiyo shida akakunyonyesha. Saa zingine hata hakuwa na chakula, lakini wewe ulinyonya ukashiba, yeye akiwa na njaa. Usisahau. Yeah. Na pia wazazi wa kiroho ni hivyo. Alikupata ukiwa na matongo, alikupata ukiwa na kamasi, alikupata ukiwa umechakaa, alikupata ukiwa umepondwa pondwa, hata hauna sura, akakupanguza hayo matongo, akakupanguza hayo machozi. Wakati mwingine hata ulimkosea akavumilia. Leo hii umebarikiwa, leo hii umefaulu, unasahau. Yeah. Chunga sana. Mimi kila wakati ukalisha watoto wangu nikawaambia kuna baraka moja hauwezi kuipata kwa mchungaji, hauwezi kupata mahali pengine, inatoka kwa mzazi peke yake. Haleluya.
Amen.
Simshasoma hiyo basi. Tii babako na mamako, siku zako ziwe nyingi, upate heri na baraka duniani. Heri na siku nyingi hazipatikani kwa mchungaji, zinapatikana kwa mzazi wako wa wanahitaji kizungu. Hiyo huwezi pata mahali pengine. Kwa hivyo ukitaka kuishi miaka mingi, ukitaka kupata hiyo neema na kibali, tunza mzazi wako. Amekutu